Looked into widely by the society.
Now, tea farmers in Murang'a have opposed the proposed 0.8% tea levy on earnings contained in the tea bill, terming it an additional burden on already struggling growers. Speaking at Githambo in Kiharu constituency, the farmers said they are facing numerous challenges in the sector and warned that the proposed levy would further reduce their earnings and increase their financial strain. They say the new charge could undermine the competitiveness of Kenyan tea in the global market.
Huwezi tax kila kitu, utax mafuta, utax majani kipakejiwa, utax kila kitu. Huu mkulima anabaki na nini? Hata tuambia watu wa two term ama one term washikane, walilia nani? Mkulima.
Ukiwauliza wanakuambia wewe mkulima, wewe sio wewe unaitishwa tax. Tax inaitwa mtu ananunua. Lakini yule mtu anakuja kununua ikiwa quality ni the same, si atachukua majani chai ile haina tax. Kwa hivyo tunauliza serikali, tafadhali tafadhali, ikiwa you care for the farmer, especially farmer wa majani chai, tafadhali wacha kuwawekea hiyo levy. At least wakichuna majani inauzwa, wanakata kitu.
Hatutaitikia serikali wakuje waongeze makodi na levies katika ukulima. And we are making it very categorical to the committee in parliament ambayo inafanya hii mambo ya kuangalia hizo mambo ya serikali ya makodi. We are not going to accept any levy added on tea.
Now, Kenya's push to strengthen the MSME sector is gaining momentum as stakeholders